Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mambo yamependeza na mambo yamedamshi kwenye mitandao ya kijamii. Wambea jamani, watakuja kusababisha watu wagombane mchana kweupe. Wameamua kuvujisha siri nyingine kati ya ZARI the Boss Lady lakini pia na Peter wa Psquare. Peter wa Psquare aliwahi kudaiwa kudate na ZARI the Boss Lady kipindi fulani, kitu ambacho DIAMOND PLATNUMZ aliwahi kuthibitisha na kusema kwamba kitu ambacho kilikuwa ni chanzo kikubwa cha yeye na ZARI the Boss Lady kuachana ni kwa sababu alifuma message ambazo zilikuwa kwenye simu ya ZARI the Boss Lady wakati ZARI the Boss Lady akichati na Peter wa Psquare, kitu ambacho kilisababisha yeye DIAMOND PLATNUMZ kuamua kuanza kumchiti bila kumwambia chochote. Inasemekana kwamba ZARI the Boss Lady kuondoka na kuamua kuachana na DIAMOND PLATNUMZ ni kwa sababu Diamond alikuwa akimchiti. Huku Diamond naye akasema kwamba kilichosababisha yeye na ZARI the Boss Lady kuachana ni kwa sababu alipoona ZARI the Boss Lady anamcheat, ana date na huyo Peter wa Psquare ambaye alikuwa ni mshikaji wake na waliwahi kutengeneza ngoma moja, ndipo naye akaamua kumpiga matukio ya taratibu taratibu mpaka pale ZARI the Boss Lady alipoamua yeye na Diamond waachane, japokuwa walikuwa washapata watoto wawili ambaye ni Nillan lakini pia na Tiffah. Mambo yakawa ni mengi sana na mambo yalikuwa ni makubwa sana kwenye mitandao. Mambo yakawa ni haya, Zari anasema hivi lakini pia na Diamond anasema vile. ZARI the Boss Lady alipoulizwa kwa nini ameachana na Diamond akasema kwamba Diamond alimchiti sana, na sababu kubwa ambayo ilidaiwa Diamond na ZARI the Boss Lady kuachana ilikuwa ni kwamba Diamond wakati anadate na ZARI the Boss Lady, wakati wanaishi wote, Diamond ndipo alizaa na Hamisa Mobetto. Tukio lilikuwa ni kubwa sana sana, japo Diamond hakuweka wazi kwamba anadate na Hamisa. Swala la Hamisa Mobetto kujifungua Dylan ndio kitu ambacho kiliweza kufahamika na kuvuja kwamba yule mtoto ambaye ni wa Hamisa Mobetto ni mtoto wa Diamond, na baadaye Diamond akaamua kuthibitisha kuwa yule mtoto ni wa kwake. Ndipo ZARI the Boss Lady akaamua kufanya maamuzi magumu ya kuachana na DIAMOND PLATNUMZ. Lakini Diamond alipoulizwa chanzo cha yeye na ZARI the Boss Lady kuachana, ndipo akasema Peter wa Psquare alikuwa akidate na ZARI the Boss Lady. Tunaona siku za hivi karibuni DIAMOND PLATNUMZ lakini pia na ZARI the Boss Lady wamekuwa na ukaribu mkubwa, kitu ambacho kimesababisha watu wengi kusema kwamba wawili hawa watakuwa wamerudiana, kwa sababu tumeona ZARI the Boss Lady alimblock Diamond, lakini mara baada ya hapo akamunblock, wakaendelea kuwasiliana kama kawaida. Mara baada ya hapo tukaona anarekodi watoto wakiimba nyimbo za Diamond, baadhi ya video Diamond naye analiposti caption mbalimbali, mara Diamond amemnunulia Zari gari, mara Zari ametuma zawadi kwa Mama Dangote, mambo mengine kama hayo. Lakini pia tumeona na Mama Dangote naye akithibitisha kuwa watoto wa ZARI the Boss Lady ambao ni Tiffah na Nillan, watoto ambao ni wa Diamond, watakuja Tanzania muda wowote. Jambo ambalo limeweza kutikisa kwa siku ya leo ni kitu ambacho kimeweza kutrend mara baada ya ZARI the Boss Lady kuposti picha yake na kuweka caption, na caption hiyo tukaona huyu Peter wa Psquare anakuja kuweka comment, lakini comment hiyo ameweka emoji. Emoji hiyo watu wengine wameitafsiri tofauti na kusema wawili hawa watakuwa wanapendana bado au watakuwa wanapasha viporo, sababu wawili hawa waliwahi kudaiwa kuwa wana date, so watakuwa bado wanaendelea kudate kati ya ZARI the Boss Lady lakini pia na Peter wa Psquare. Wengine wakawa wanasema Diamond njoo huku uone kipi ambacho kinaendelea. ZARI the Boss Lady bado ana date na Peter wa Psquare. Caption ya ZARI the Boss Lady anasema hivi: just because today was terrible does it mean tomorrow will be too. Stay positive and keep smile on your face. Alafu akamtag mtu mmoja anaitwa Unwin Share. Mara baada ya hapo tukaona huyu Peter Psquare akaweka emoji ya kopa, na emoji hiyo ya kopa jamani, watu wengi wanatafsiri ni watu ambao wanakuwa wanapendana na ndio maana wanaweka zile caption. Kalima Story mdakuzi yeye amepost hiyo issue na chini ameweka caption anasema hivi: I love Makisi, mama mkwe wangu, si umdate tu Peter. Diamond alisema kweli hapa Kalo katakuwa kanamuuma, kwamba Diamond alisema ukweli kuwa huyu ZARI the Boss Lady na Peter wa Psquare wana date, so itakuwa leo inamuuma, lakini hana jinsi. Mambo ndo kama hayo kwenye mitandao. Je, unadhani huyu Peter wa Psquare kuweka emoji fulani ya makopa kwenye hiyo post ya ZARI the Boss Lady ni kweli itakuwa inaashiria wawili hao wamerudiana au wawili hao wanapendana? Dondosha maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section, na hii ndio Bongo One Media. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. See you next.